Asante sana Daniel Mule, bila shaka ni jambo ambalo linatugusa kwa njia moja au nyingine na linaathiri masuala mengi tu ya kiuchumi na kijamii katika nchi yetu, swala la ugaidi na uhalifu kwa ujumla. Na sitakuwa peke yangu hapa studio, ila ninaye mwenzangu pia katika studio zetu za Mombasa, Kevin Mutai. Pia atakuwa na wageni wataalamu ambao watakuzungumzia swala hili, lakini wao watakuja baadaye. Kwanza tunaanzia papa hapa tulipo. Wenyewe wanasema kwamba kilichopo sasa ndio kushughulikiwe sasa. Kwa hiyo studio nao wageni watatu, mmoja ni mwanasaikolojia, ni Daktari Charity Waithima, karibu sana katika studio, na tunaye sura ambayo sio ngeni katika runinga zetu, Hussein Khalid ni mmoja kati ya watetezi wa haki za kibinadamu katika Haki Afrika, karibu sana studio. Na vile vile tunaye kiongozi wa kidini ambaye ni imamu wa msikiti wa Landhies, Sheikh Ahmed Othman. Kwa karibuni nyote katika studio, tuzungumzie swala hili angalau tuweze kuchanganua mbivu na mbichi, makweli yako wapi na maongo yako wapi. Tunaanza na Sheikh Ahmed Othman, tuzungumzie swala hili la ugaidi. Kitu kikitokea, shambulio likitokea, macho yote kwanza yanaelekezewa kwa Uislamu. Sasa ni dini kweli au zipo sababu nyingine ambazo labda vijana wanajiingiza katika makundi haya ya kigaidi?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hakika hilo la kuwa linapotokea tatizo lolote au tukio lolote ambalo linajulikana hili ni tatizo la kigaidi, macho ya watu huangazia kwanza Waislamu, na pengine wakawa ni kweli Waislamu wamefanya jambo lile, na pengine ikawa si Muislamu ambaye amefanya jambo lile, kwa sababu aliyelifanya lile hajulikani ni nani, kwa sababu hakupatikana ushahidi. Lakini inapopatikana ushahidi ni kuwa ni mtu fulani amefanya na yeye mwenyewe akakiri, huwa bila shaka ni yule mtu ambaye amelifanya jambo lile. Mtu yule aliyefanya haijalishi yeye ni dini gani, kwa sababu uhalifu ni uhalifu, na katika kila dini kuna wahalifu, na uhalifu una tofauti. Kuna uhalifu wa mali, kuna uhalifu wa roho. Sasa unapokuja kuwa uhalifu huu umetendwa na mtu ambaye anajinasibisha na dini fulani, au akafanya uhalifu ule kwa kisingizio ni uhalifu wa kidini, pale inakuwa mtu yule amekosea ile dini, sawa sawa awe ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu hakuna dini katika ulimwengu inayoruhusu watu kuua wenzao bila ya hatia. Kwa huyu anauawa ili sisi tuwe tumepata, yani Mwenyezi Mungu atupeleke mahali pazuri, au dini yetu imetuamrisha tutoe mtu fulani roho yake, au tuharibu mali yake. Hakuna, ninavyoamini mimi, hakuna dini yoyote na kitabu chochote ambacho kinaweza kusema katika mafundisho ya dini hii kuna ruhusu watu wamuue mwenzake, au waruhusu watu wajilipue, au watu waruhusu wavunje mali ya wenzao. Kwa hivyo Uislamu haukusimama na mtu yoyote ambaye ataleta uharibifu wa mali, uharibifu wa roho za watu, au kutoa roho za watu kwa sababu ya kisingizio. Kwa anapofanya vile, ye amefanya jambo tukufu, kwa sababu zile ni roho si za Waislamu. Kwa hivyo dini ya Kiislamu hakuna maandishi yoyote katika dini ya Kiislamu, bali makatazo ndio mengi zaidi, kuwa haifai kutoa roho ya mwanadamu mwenzake, haifai mtu kumdhulumu binadamu mwenzake, sawa sawa yule atakayedhulumiwa ni Muislamu au si Muislamu. Na yule yule ambaye ni Muislamu atakaposema mimi nimelifanya hili kwa sababu ya dini yangu, mimi namuona kuwa yeye ameisingizia ile dini, ni mrongo, hajui dini inasema nini. Kwa sababu Uislamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho utapata kuwa inahimiza watu katika kuishi pamoja, kuishi kwa amani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waliopewa vitabu Injili na Taurati. Kwa hivyo Uislamu una faida kubwa zaidi katika kupatikana yani amani ya wale watu, ili uweze kuenea na kuweza kufahamika kwa njia nzuri.
Naam, kama nimekufahamu vizuri ni kwamba ni kutoelewa dini inavyosema kuhusiana na misimamo yake, ndio watu wanajiingiza katika mambo na kusingizia dini kwamba imesema watu wafanye mambo kadha wa kadha. Sasa bila shaka kama dini haipo, ni sababu gani nyingine labda zipo kwa vijana kujihusisha na uhalifu au makundi ya kigaidi kama haya?
Sababu si geni kwa ulimwengu ambazo zimesababisha vijana kuacha miji yao kwenda katika miji mingine kwenda kupigana. Kuna sababu za kimataifa na kuna sababu za kindani.
Sababu za kimataifa zinaweza kuwa zimechangiwa, kwa mfano vita vinavyoendelea Syria, vita vinavyoendelea Iraki na sehemu zingine. Hivi ni vita vya kimataifa ambayo kila taifa linataka watu waunge mkono. Ama vita vya ndani au ugaidi wa ndani, sababu za ndani ni kuwa yani jirani yetu, mfano Somalia, kuna vita vinaendelea. Sasa kuna watu hapa wanaona kimaslahi yao, kwa sababu nimesema vita hivi sababu ni uchumi na kisiasa, ni sababu, si sababu za kidini, dini na kisiasa.
Uchumi na kisiasa.
Yani siasa inachangia na biashara na uchumi zinachangia katika swala hili la ugaidi. Ndio maana utaona magaidi mara nyingine wanawalenga wanasiasa, wanalenga sehemu za biashara kwa sababu kuna kitu kama hicho. Sasa sababu zilizochangia mtoto wa Kenya ambaye vita haviko Kenya, vita viko nje ya Kenya, afunge safari aende Libya, afunge safari aende Somalia, afunge safari aende Syria ni nini? Ni kwa sababu kwanza hali yake yeye hakupata ile misingi ya dini sawa sawa. Ndio maana tunalaumu wazazi kiwango fulani kuwa ikiwa wewe mzazi wa Kiislamu, jambo la kwanza la umuhimu aliopewa Muislamu ni kufanya nini? Ni kusoma.
Bila shaka.
Ikiwa mtu atasoma, basi si rahisi kudanganyika, na ndio maana utaona wale ambao wamedanganyika na kuingia katika vuguvugu hili ambalo limeleta maafa si kwa Wakenya peke yao, bali kwa walimwengu na Waislamu zaidi wamepata maafa makubwa kama haya. Kwa hivyo kuna suala la kijamii, kuna suala la kimasomo, kuna suala la kiuchumi vile vile, kwa hali za mtoto ni duni, amekaa kusoma na wengine wamesoma lakini hakuweza kuendeleza maisha yake. Kwa hivyo kunazo pesa zinatembea, na hizi pesa ambazo mtu anaweza akaziona hii ndio nafasi ya kupata hizi pesa, kisha akaingia.
Bila shaka tutakuja kulijadili ile kwa kina kidogo, lakini hebu tuzungumzie ili swala kisaikolojia, na tunaye mtaalamu wa saikolojia hapa Daktari Charity Waithima.
Naam.
Kisaikolojia, hawa vijana tuwaeke katika upande huu kwamba ni swala la kisaikolojia, ni kutekwa kwa akili au matatizo ya akili yanayopelekea vijana kujiunga na makundi haya bila kufikiria matokeo na athari ambazo zitafanyika katika jamii.
Asante. Kama vile Sheikh amesema, sio kitu moja ambao kinawasababisha wafanye hii kitendo. Kutoka ukiona kijana ama mtu kama vile Sheikh amesema, aidha ni kiuchumi ama ni kijamii ama saa zingine ni religion. Watu wakiona kama vile wanafikiria wako left out, watafikiria wacha tufanye kitu ili wengine wajue tuko. Kutoka kijamii, kuna watoto ambao wazazi wao waliwazaa lakini waliwaacha tu wawe. Hawa watoto wanaweza kujihusisha na mambo ya kigaidi. Unaona kuna wengine wanasikia kama wengine wanaonekana wema kuliko wao. Hawa ni watu wanaweza sema ikiwa sisi tunaonekana kama hatuna namna, tutaenda tufanye kitu ambacho watu watajua hata sisi tunaweza kufanya hiyo kitu. Kwa hivyo kuna masuala mingi tunaweza sema juu ya hii kitendo cha ugaidi. Vijana wengi tunasema kwa hiyo age group wanataka something that excites them. Na saa zingine unaona vijana wanamaliza shule, hakuna makazi, wanakuja tu wanakaa. Wakikaa, mtu akikuja waambie kuna kitu exciting mnaweza fanya. Psychologically hao watu watafuata huyo mtu, na wakimfuata waone, hii ni exciting. Watu vijana wanatakaga kitu exciting, na hiyo inaweza wafanya waende wafanye hiyo kitendo cha ugaidi, sababu kuna mtu aliwaambia hii ni kitu cha maana na ni kitu inaweza kukusaidia. Wengine pengine ni group, ni just wana follow the crowd. Wengine walisema wameenda Somalia, wengine wamesema wameenda Syria, wengine wamesema wameenda wapi. Tunaita peer pressure. Sasa nyinyi mnafanya nini hapa? Wanawafuata wengine ili waende wafanye matendo ya kigaidi. Saa zingine ni ujana, saa zingine ni tu kuona wacha niende hawa watu wajue.
Na wakiambiwa na mtu ambao wanaangalia, wanaona huyu anajua vile anafanya, watamfuata.
Bila shaka katika maelezo yako yote hayo, nafikiri ile dini umeitenga kando kuonyesha kwamba ni mambo tofauti ambayo yanawafanya vijana, kama ulivyosema, wataka vitu vya kuwachangamsha. Mtu amemaliza masomo amekaa tu hana kitu cha kumchangamsha. Kwa hiyo ukiona hapa kutakuwa na mchaka mchaka, basi ndio moja kwa moja unaelekea. Hussein Khalid, kama mmoja kati ya maafisa wa Haki Afrika na mmoja kati ya vijana kuna huu utandawazi, hii enzi ya dijitali, unaona ina mchango wote kwa vijana kujua mambo mengi mpaka yale hatari, kiasi kwamba wanataka kujaribu mambo ambayo hayakuwepo katika zama zile za kitambo?
Naam. Naam Harith, na ni swala zuri sana hilo, kwa sababu kama tunavyojua hivi sasa tunasema dunia imekuwa kijiji, kwamba jambo lolote likifanyika upande wowote ule, kuna vile hapa tunapata zile habari tunasema live, moja kwa moja. Nafikiri tumeona hivi sasa NTV tukizungumza na ndugu zetu ambao wako kule Kendu Bay, Nairobi na kwengineko wakitoa maoni yao, na hili pia kuna vile linachangia katika ile hali ilivyo. Tunavyozungumzia masala ya Syria, tunavyozungumzia masala ya Iraq, ya Afghanistan, haya ni mambo ambayo wale vijana wako hapa wanayaona moja kwa moja. Ukiangalia mtandao, kuna wengi ambao wamekuwa recruited ama wameingizwa katika shughuli hii kwa kupitia mitandao. Na pia tumeona kwamba hapo awali mtandao ilikuwa kwa njia ya kupitia kompyuta, lakini sasa kwa simu za rununu tayari mtoto yoyote anayepata ile simu anaweza kupata zile habari, zile hotuba zote kutokana na ule mtandao. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa yule kijana, kwa mfano akitaka kujua kutengeza silaha, unaenda tu kwa Google, una type pale, unasema vipi kutengeza kitu fulani fulani, unapata information inakuja hapo kwa hapo. Kwa hivyo ndiyo imechangia pakubwa. Na tukizungumzia masala haya ya vijana, sisi tunaonelea kama shirika la Haki Afrika kwamba shida moja kubwa iliyopo ambayo inakata kwa jamii, kwa masala ya kiuchumi, kwa masala ya kisiasa, ni masala ya haki. Kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajiona kwamba wao hawajatendewa haki, kwamba wao wanadhulumiwa. Kuna ile tunaita victim mentality kwa lugha ya Kimombo, kwamba wao wanajihisi kila siku wamegandamizwa. Kwa hivyo wanataka kujiondoa katika ile hali. Kisha kuna wale watu ambao wako pale wanawahadaa kwamba mkifanya hivi basi mtaweza kujiondoa katika hii hali. Lakini ukiangalia kiundani kabisa utaona kwamba wana malalamiko ambayo yanaambatana na haki zao. Kwa mfano, ukiangalia watu kuuawa kiholela, kuna baadhi ya viongozi wa kidini, vijana ambao wameuliwa kiholela, na hadi hivi sasa hatujapata kuona ule uchunguzi umeweza kuleta natija gani. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa wale ambao wanawatafuta hawa vijana kuwahadaa, kuwaambia mnaona haya yanafanyika, wewe ndio sasa wanakuja kukuchukua wewe baada ya huyu. Kwa hivyo yule kijana anaingiwa na hofu, na wale wanaona kwamba basi hapa lazima mimi niweze kutoroka sasa, manake kama rafiki yangu ambaye natembea naye kila siku ameuawa na najua hakuna mtu yoyote anayefanya jambo la kuleta haki ili tujue ni nani amemuua, basi wanaingiwa na uoga na inakuwa ni rahisi wao kudanganywa na kutekwa na wale ambao wanafanya haya mambo, kuwachukua kuwapeleka katika maeneo kama hayo. Naam.
Na bila shaka kabla tulizamie sana swala hilo ambalo umeligusia za vijana kuuawa na vitu kama hivyo.
Naam.
Waswahili wanasema kwamba sumu ya nyoka pia ni dawa. Utafahamu eh? Huu mtandao umekuwa na matatizo mengi. Sasa hii teknolojia inaweza kutumika vipi? Wewe kama kijana unaona inaweza kutumika vipi kujaribu kukabiliana na masuala haya? Manake mengi wanayatoa katika mitandao ya kijamii na mitandao, utandawazi kwa ujumla. Sasa huu utandawazi na mitandao kwa ujumla inaweza kutumika vipi kukabiliana na haya mabaya ambayo
Nafikiri kuna njia nyingi Harith, ambapo tunaweza kutumia kuleta mabadiliko mema katika jamii. Kwanza kabisa tunajua kwamba hii mitandao iko wazi kwa kila mtu. Kwa hivyo katika lugha ya Kimombo huwa tunasema kuna zile counter narratives, ambapo tunaweza kuyazungumzia haya masala na kuyapinga kwa kupitia njia za mtandao. Na vile vile tunaweza kufanya vikao, kwa sababu ukiangalia hata kwa kupitia simu siku hizi watu wanaweza kufanya mkutano na tukaweza tukajadili tukazungumza. Kwa hivyo kuna nafasi kwetu sisi, sio tu kama mashirika, lakini viongozi wa kidini, wanasaikolojia, vyombo vya habari, kutumia ule ule mtandao ambao umekuwa ukitumika kwa njia mbaya, lakini sasa Kupinga yale ambayo yako pale na kuonesha ule ukweli. Njia moja ambayo nafikiri dadangu amezungumzia ni kwamba wajua vijana wakiwa katika umri huu wa youth, huwa tunasema ni zile testosterone ziko juu, na huwa wako tayari kujihusisha katika mambo wanayoona yanaleta ule damu inachemka, unaona.
Ndio. Mchaka mchaka mambo inachemka.
Kwa hivyo hata sisi tunafaa kutafuta mbinu ambazo zitaweza kuwateka wao katika hali ile, lakini kwa mambo ya manufaa. Kwa mfano njia ya spoti. Kwa nini tusitumie hii mitandao kuambia vijana kwamba kuna michezo tunaweza kujihusisha ili tuwaondoe katika zile fikra. Akili ya binadamu, na nafikiri dadangu ataelezea kwa undani zaidi, huwa iko more responsive, inakubaliana zaidi na mambo ambayo ni positive kuliko mambo ambayo ni negative. Kwa hivyo ni kwa sababu hakuna njia mbadala. Wakienda kwenye mitandao wanaona tu mambo ambayo ni negative. Sisi kama jamii hatujawapa nafasi ya kuona mambo ambayo ni mema ili waweze kujihusisha. Na kuna mambo mingi, kuna kama vile camping, mnaweza wapeleka watoto wakajihusisha katika mambo kama hayo, michezo na mengineo. Kwa hivyo tutumie mitandao na tuweke messages ama ujumbe ambao utawanasa wao, lakini kwa njia ambayo italeta mabadiliko mazuri.
Asante, tunakuja kwake Sheikh kupitia nukta hiyo hiyo ambayo anaizungumzia Hussein Khalid kwamba vijana wanafaa kupewa mwongozo. Sasa katika jamii ni nani amezembea katika kazi ya kuongoza vijana? Kwa sababu mambo kama yakitokea pia utasikia uongozi wa nchi unasema viongozi wa kidini mko wapi? Mnafaa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba vijana. Nani amezembea katika uongozi wa vijana? Ni wazazi, ni viongozi wa kidini ama ni serikali kwa ujumla? Kwa sababu pia serikali iliahidi kutakuwa na kazi kwa vijana wengi sana. Mpaka sasa tunaona watu wanamaliza vyuo vikuu hawana kazi.
Katika suala hili la uzembefu katika kuwaongoza vijana na hizi fikra ambazo zimeleta maafa, ni kuwa si jukumu la mtu mmoja peke yake, ni jukumu la kila mtu. Na jukumu hili kwanza latakana lianze nyumbani. Yule mzazi atakavyomlea yule mtoto wake kwa kumpa matumaini mazuri katika maisha na kumwonyesha kuwa anajali yule mzazi, basi ni vigumu ule mtoto kutoka katika fikra potevu. Lakini akionekana kwamba katika nyumba yule mzazi hajali watoto, yeye akisha kulipa fizi mtoto aende skuli asiende skuli, hiyo shauri yake. Umeelewa? Hamuulizi homework wala hasain kitabu chochote wala hata result hawajui. Na sasa mtoto yule anaona kuwa haya ndio maisha, kila mtu yani atashika njia yake kivyake. Sasa jambo la kwanza, ndio maana tukasema nyumba ni madrasa. Yani kuna M3 katika kulea. Kuna madrasa, kuna mzazi, kuna msikiti. Kwa hivyo hizi M3 zikiungana pamoja, zikiwa malengo ni mamoja, basi mtoto wale tutatoa production nzuri ya vijana. Sasa ikiwa M ya kwanza imezembea, ambao ni mzazi nyumbani pale, mzazi hajui chochote mtoto wake, yeye pengine yani mtoto ameenda shule, akirudi mama hayuko na baba hayuko, yuko aliyoko pale ni maid zaidi, ameachiwa kompyuta au ameachiwa simu. Kwa hivyo uzembe wa kwanza unatokea katika sisi wenyewe wazazi kuwa tumewatekeleza wale watoto. Na mtoto, yani sisemi kwamba mtoto akifika miaka 18 mfukuze nyumbani, si mtoto. Mtoto ni mtoto, hata siku ya kwenda kuoa lazima anihitaji mimi kama baba yake.
Bila shaka, bila shaka,
Umeelewa? Siku akipata watoto atanihitaji mimi kama wazazi wake. Kwa hivyo ule uhusiano baina ya mtoto na mzazi haukatiki.
bila shaka,
Lakini sisi tunapokata ule uhusiano, mtu atakaaje yani miezi 6 miezi 7 hajui mtoto wake yuko wapi?
bila shaka ni udhaifu na naam,
Bila. Kwa hivyo uzazi. Jambo la pili, uzembe ni kuwa ya madarasa zetu na maskuli yetu. Hatuwapi watoto malezi mazuri. Malezi namna gani? Ni kuwa mwalimu au mwalimu wa madrasa akishakufundisha mtoto yani Qur'ani na hadithi, ashatosheka, shauri yake iliyobakia, hamwelezei kuwa huko nje kuna nini. Umeelewa? Ya mwisho kabisa ni misikiti yetu.
ndio,
Na misikiti ni kuwa napozungumzia hii, mimi nazungumzia jamii ya Kiislamu, kuwa misikiti tuna nafasi mzuri sana ya kuonana na Waislamu mara 5 kwa siku, na kubwa zaidi siku ya Ijumaa wanakutana kwa swala kubwa zaidi. Kwa hivyo kila mmoja katika hizi M3 itakapozembea katika kazi yake, basi itakuwa ni shida vile vile. La mwisho ni kuwa ni mchango wa serikali katika jambo hili, kuwa serikali vile vile Labda nikuachie nafasi wauliziana, baadaye nizungumzie kuhusu habari.
kunakuwa na udhaifu. Naam, Bila shaka tutakuja kuzungumzia swala la serikali na vile vile tukirudi tutazungumzia kisaikolojia wazazi wanafaa, kwa sababu ni masuala ya tabia, behavior ya watu na vipi wanakuwa wanafuatilia mambo.
Naam, jazakallah.
Tutakuja kuzungumzia baadaye. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tutarudi baada ya muda usio mrefu. Na moja kwa moja kwa Daktari Charity Waithima kuhusiana na masuala ya kisaikolojia, wazazi na tabia za watoto wao. Ni kipi ambacho wazazi wanafaa kukifanya au kukitizama kujua kwamba watoto wao wako katika njia sawa? Kwa sababu unakuta ghafla tu mzazi haamini pia kama mtoto wake anajishirikisha na kujishughulisha na mambo ambayo si maadili.
Asante Salim. Saa zingine mzazi analea mtoto wake kulingana na vile anafikiria hiyo ndio njia ya kulea mtoto. Lakini kama vile tunasema vijana wakifika, watoto wakifika puberty wakiwa vijana, kuna vile mwili na akili zinaanza kukua na kuchange. Na saa zingine umelea mtoto wako mzuri, lakini akifika hiyo kiwango, anataka kufanya experimentation, anataka kufuata wale vijana wengine, na anaona kama ile alielezwa ama alilelewa na mzazi sio ile mzuri. Lakini wazazi wako na jukumu kuwalea watoto wao. Wazazi wako na jukumu kuwaeleza watoto wao kile kinafanyika kwa ulimwengu. Kama mwenzangu alisema, siku hizi kuna mtandao na wazazi wengine hata hawajui ni nini inaendelea kwa mtandao. Kwa hivyo mzazi ni mzuri aambie watoto kuna mtandao na kuna vitu zinakuwa huko, sababu siku hizi kwa mtandao hata kuna zile videos, they are coached, wanakuwa coached kwa hizo videos, na saa zingine mzazi hata hajui hiyo inafanyika. Kwa hivyo wazazi wawe waangalifu, wajue wakinunulia mtoto simu, mtoto akiwa ameenda kwa jirani, ikiwa mtoto wako shule, ikiwa mtoto wako kanisani ama kwa msikiti, pahali popote mtoto yuko, mtoto anafanya nini? Lakini hatuwezi tukablame kila mtoto ameingia kwa ugaidi ati ni mzazi hakumlea mzuri.
Tutakuja kuyazungumzia hayo, lakini kauli ya mwisho kutoka kwa Sheikh Ahmad Uthman ambaye kidogo nataka kumwachilia na majukumu mengine. Kauli ya mwisho tu kuhusiana na jukumu la serikali kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanazuiwa
Kuhusu jukumu la serikali, ni kuwa serikali ina majukumu makubwa sana ya kuhakikisha yani amani na usalama katika nchi mzima imepatikana, na vile vile mahitaji ya raia wake yameweza kutekelezwa kwa njia mzuri. Nile ambalo nataka kulisema ni kuwa kuna wakati serikali ilitoa msamaha kwa wale vijana ambao wameweza kujiunga na makundi katika ndani ya Kenya na nje ya Kenya waweze kupata msamaha. Wengine walijitokeza, naam, wakajisalimisha, wakasema sisi tumekuwa katika fikra hii na sasa tumerudi.
baada ya kujisalimisha.
Lakini kwa masikitiko, wale vijana baada ya kujitokeza, wengine hawakuonekana tena, wengine walipotea, wengine wanasemekana walirudi kule kwa sababu hawakupokewa vizuri. Yale matarajio na zile ahadi ambazo walikuwa nazo, waliona walivunjika moyo. Na nakumbuka kuwa kuna baadhi walikuwa wakisema kuwa yani sisi tunataka kuachana na mambo kama haya, lakini tuliporudi katika uraia wetu na kuacha mambo haya, tulifunguliwa mashtaka, na mashtaka haya hajamalizika, wanafunguliwa mashtaka mengine, mashtaka mengine hajamalizika, wanashtakiwa. Sasa anaona kwamba yeye hawezi kuishi vizuri, pengine anataka kwenda kuposa, kutaka kuoa, lakini watu wasema wewe una mashtaka mengi na serikali.
Kuoa.
Naam, kwa hivyo hatutaki kupatia mtoto wetu. Na mimi kuna watu yani kadhaa, vijana kadhaa katika mazungumzo haya wanasema hatuwezi kuoa sisi. Sisi anytime tunaweza kuuawa. Wakati wote tunaweza tukapotea. Na sasa hatujui naye anapotea, anampoteza mwenzake, nani ambaye anamua mwenzake. Ni kuwa unasikia mtoto ameuliwa, hajulikani yuko wapi. Kwa hivyo majukumu haya yani vile vile serikali lazima kuwe na busara. Busara kuwa Ni huyu kijana amekuwa kule, leo amerudi, basi tusimbane sana. Naam, tutafuta njia mbadala.
Itafutwe njia mbadala ya
Naam, na wale walioko kule vile vile, si kuwa kama hamrudi tutawaua, na kama hatuwaui tutafanya hivi, wazazi wenu wataingia katika dhiki, bibi zenu. Kwa hivyo masala haya lazima yatumike busara na hikma, na si serikali tu, hata vile vile mashekhe, hata vile vile maimamu, hata vile vile walimu, kila mmoja atumie busara yake.
Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Asante sana kwa kauli hiyo, na hizo haki ambazo zimezungumziwa tutakuja kuzizungumza baadaye kidogo, lakini wenzetu hapo katika studio ya Mombasa, Kevin Mutai ana wageni wawili kuzungumzia swala hili na wote ni wataalam kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo sasa hivi nakupeleka moja kwa moja hadi katika studio yetu ya Mombasa, naye Kevin Mutai na wageni wake. Kevin, kama unanipata, pole wa kuweka sana, lakini ndio kama hivyo, mambo mengine hayaepukiki. Sasa hivi usukani wako.
Asante sana Harith na mtazamaji, tuko hapa mjini Mombasa na hapa niko na wageni ambao watanisaidia kuweza kuchanganua mada ya leo. Upande wangu wa kushoto ni Profesa Hassan Mwakimako, upande wangu wa kulia ni Munira Hamisi. Leo tunaangazia suala la ugaidi na hasa juhudi ambazo serikali ama Wakenya wanafaa kushirikiana ili kuweza kuzuia vijana kujiunga na vikundi vya ama makundi ya kigaidi. Je, ni nini haswa unadhania inafaa kufanywa?
Kwa upande wa serikali, nafikiri serikali ina majukumu ya kuhakikisha kuwa zile njia ambazo hawa vijana wanapitia kuingizwa katika ugaidi kwanza, hasa hasa kwa mfano vijana wanapoingizwa katika ugaidi wanakwenda sana nchi ya Somali, wanasafiri nchi za nje. Zile njia zinazuiwa kwanza ili wasiweze kusafiri katika sehemu zile. Kwa hivyo kuhakikisha kuwa mipaka yetu iko salama na yoyote ambaye anapitia mipaka hii anapitia kwa sababu ambazo zinajulikana, kwa sababu za kihalali. Hivyo ni jukumu la serikali kufanya hivyo. Pili, serikali pia inabidi kuunda mikakati ya kiserikali kuhakikisha kuwa zile sababu zinazofanya vijana kujiunga na masuala ya kigaidi yanaangaziwa. Kwa mfano, vijana wengi wanaingizwa katika ugaidi kwa sababu wanakosa ajira. Kwa hivyo ikiwa serikali itabuni mikakati ya kuunda ajira za kuweza kuwafadhili hawa vijana, ifanye hivyo ili kuhakikisha kuwa vijana wale hawa recruited kujiunga na ugaidi. Pili, serikali inapaswa kwa mfano kuhakikisha kuwa katika miradi yake ya kimaendeleo, miradi ile inaenezwa kwa usawa katika kila sehemu za taifa la Kenya. Naam.
Munira, una lipi la kusema kuhusiana na swala hilo?
Yeah.
Kulingana na profesa alivyosema kwamba serikali inafaa ijizatiti katika vita dhidi ya ugaidi. Ndiyo, serikali imekuwa ikifanya lot of surveillance na imeweka resources nyingi sana kwa masuala ya security, lakini vile vile serikali hii kuu ina jukumu kubwa zaidi kuhakikisha kwamba yule mwananchi kule mashinani anamwamini vipi polisi kwa mfano, ili aweze kupeana habari kwa urahisi. So serikali pia ina jukumu ya kuhakikisha kwamba the gap between hawa wagaidi wao kama vyombo vya usalama na yule mwananchi inakuwa shrinked as much as possible. Na naweza sema hizi police reforms ambazo Inspector Boinnet anataka kuzianzisha wakati askari wataishi pamoja na mwananchi, naweza sema that's the best approach, kwa sababu huyu askari ikiwa hana uniform, mimi ni rahisi sana kumapproach, ni rahisi sana kumweleza kuna kadha wa kadha wa kadha.
Na nikisalia tu kwako, pengine unadhani ni maeneo gani ambayo yanafaa kufanyiwa kampeni hasa dhidi ya vita hivi vya ugaidi?
Hilo ni swali zuri sana, haswa ukiangalia kwa miaka iliyopita, tumekuwa tukiangazia masuala ya pwani, maeneo ya pwani kumradhi, maeneo ya Kwale, Lamu, Kilifi, Mombasa, lakini kulingana na hili tukio lililotokea juzi, unaona kwamba tunapaka magaidi maeneo ya Isiolo, maeneo ya Nyeri, maeneo ya Mandera, ambapo tumekuwa tumefikiria pengine hawa wagaidi hawezi kufika, lakini for now hatuwezi sema ati tuna specific hotspots zenye tunafaa to focus sana. The entire country is at risk, kila mahali. Kwa mfano huu ugaidi ukienda Kwale unapata yuko, ukimfukuza Kwale anakimbia Mombasa, manake boundary between Kwale na Mombasa ni Likoni ferry peke yake. Akija Mombasa tutamfukuza akimbie Kilifi, atoke Kilifi aende Isiolo. So unaona hakuna mahali pamoja ambapo tutasema ni hotspot ya radicalization ama itikadi kali, la hasha, ni kila mahali ya Kenya.
Prof, hiyo jana uliona kwamba hapa kaunti jirani ya Kwale kuna vijana 17 ambao waliweza kufikishwa mahakamani kwa madai kwamba walikuwa wanapanga njama ya kusafiri kule Somalia kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Je, pengine ni nini hasa unaweza kutueleza kuhusiana na swala hilo? Maafisa wa polisi je, wamefanya uchunguzi wa kutosha ili hakika kuthibitisha kwamba vijana hao walikuwa na njama ya kuweza kusafiri kule?
Kwanza lazima tukumbuke kuwa vijana wale wamefikishwa mahakamani na maafisa wa polisi wameomba ruhusa wapawe muda mrefu zaidi ili kufanya uchunguzi wao. Lakini jambo ambalo linanipendeza ni kuwa maafisa wa polisi wanaonekana wamekuwa macho zaidi ili kuhakikisha kuwa jambo lote ambalo linaonekana sio la kawaida, basi wanachukua hatua za haraka na kuweza kuangalia ni jambo gani ambalo linaweza kutokea, kwa sababu hatujui kuwa wale vijana ni kweli walikuwa wanapelekwa Somalia ama wameingizwa katika ugaidi. Lakini ile hali ya kuwa vijana wengi wanaweza kuwekwa mahali pamoja kwa muda mrefu na hawajulikani wanafanya shughuli gani, lazima ilete shaka. Na kuleta shaka ndio polisi wanawashika, wanasema hebu tupate fursa ya kuchunguza zaidi ni kitu gani kinachoendelea. Kwa hivyo ni jambo la kutia imani kuwa serikali inajitahidi au polisi wanajitahidi kuhakikisha kuwa jambo lote ambalo linaonekana sio la kawaida, ambalo linaweza kuleta madhara, basi linashughulikiwa mapema. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano tukio la Dusit, wale vijana ambao walihusika katika matukio yale, ukiangalia pengine walikuwa wanajulikana. Ushaona? Manake mara tu walipofanya vile na majina yao kutambulika, kulikuwa na habari nyingi sana ambazo zinaelezwa kuhusu wao. Kwa hivyo hatua inaonekana ya haraka haikuchukuliwa ili kuweza kuzuia jambo kama lile. Kwa hivyo hii ni njia mojawapo ya serikali kuchukua hatua za haraka, polisi kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa wanazuia pengine tukio baya ambalo lingeweza kutokea. Na hii haimaanishi kuwa wale vijana walioshikwa ni magaidi, lakini ile fursa ya kuwashika na kusema kuwa wanafanya uchunguzi ni fursa nzuri katika njia ambazo zinaweza kutumika kuzuia matukio ya ugaidi.
Hamisi, hapa pia tuna swala la dini. Kuna baadhi ambao wana imani kwamba ndio chanzo kikuu cha vijana kuweza kujihusisha na visa hivi vya ugaidi. Una lipi la kusema kuhusiana na swala hilo?
Kusema la ukweli, masuala ya itikadi kali, hakuna dini yoyote ambayo inaniruhusu kama mimi ni Muislamu ama wewe ni Mkristo kutekeleza yale maafa ambao hawa jamaa hufanya, kwa sababu ukiangalia katika dini ya Uislamu inasema ni makosa kumuua binadamu mwenzako, maanake husema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Hata dini ya Kikristo nina imani kwamba pia ina maelezo hayo hayo. Kwa hivyo si masuala ya dini, haya ni masuala ya ideolojia ambayo mtu anatekwa nyara akili yake. Unaelezwa maswala kwamba ukifanya hivi utakwenda mbinguni, utapata wanawake mabikra 72. So it's all about the mind. Hakuna maswala ya dini kabisa.
Lakini Prof, ni vipi mtu anaweza shawishiwa hasa?
Nafikiri dini ina mafunzo yake na dini ina mafunzo mazuri, lakini pia kuna baadhi ya wale wanaoleta mafunzo ya dini wanapotosha. Sasa hapa dini inapotoshwa katika mafunzo yake ili kumshawishi kijana aweze kuingizwa katika itikadi kali. Sio dini yenyewe, lakini kupotosha mafunzo ya dini ndiko kunakotumiwa kuweza kuwafanya vijana waingizwe katika itikadi kali, kwa sababu katika saikolojia mwanadamu ambaye anaamini dini fulani anapoelezwa kuwa jambo hili unalitekeleza kwa sababu ya imani yako, ni rahisi sana kwa yule mwanadamu yoyote, awe ni kijana awe ni mzee, akiambiwa kuwa unatekeleza jambo hili kwa sababu ya imani yako ya dini, basi kuzingatia kwake kutakuwa na umakini zaidi, kufuata kwake kutakuwa kwa undani zaidi, na ni rahisi kukubali kutekeleza kuwa anatekeleza jambo lile kwa sababu ya imani yake ya dini, hata ingawa dini yenyewe haina funzo hilo linalotakana kufanya. Lakini yule anayetaka kumtumia yule kijana vibaya ana akili pevu sana ya kujua kuwa huyu nikimshawishi kwa hili, basi itakuwa rahisi yeye kumshika na kumweka pale pale asiweze kujinasua yeye mwenyewe, kwa sababu ataambiwa, wewe unapofanya hivi unatekeleza jambo la dini, na ukitekeleza dini yako kisawasawa, basi unapata ile faida ya kuwa mfuasi wa dini fulani.
Na pengine ni kuongezea kulingana na profesa alichosema, Unajua mtu lazima ile dini kwanza ikukolee nafsi yako, ikukolee mpaka uweze kuelewa kwamba kuna scriptures zingine unaambiwa hizi si za kueleweka.
Naam.
So mpaka ufikie kiwango cha kwamba unasisitiziwa kwamba ukifanya jambo hili itakuwa umemfurahisha Mungu wako, huwa umefika extreme. Ndio maana tunasema kuna extremism involved in terms of religious ideology. Lakini vile vile kama Sheikh alivyotangulia kusema, inapaswa hawa vijana waelewe dini yao.
Naam, tatuia radhi kidogo, kumekuwa na matatizo ya kimitambo pale, lakini studio zetu za Mombasa na tayari tumewapata wataalamu wawili ambao wamekuwa wakizungumzia swala hilo. Ni Profesa Hassan Mwakimako ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Pwani na bila shaka kisomo chake ni kuhusiana na masuala ya dini, na vile vile tunaye mmoja kati ya wadau ambaye ni mkurugenzi katika masuala ya mambo ya ghasia na vile vile kujiingiza katika itikadi kali katika kaunti ya Mombasa, ndiye mshirikishi na vile vile anayejishughulisha na kampeni dhidi ya ugaidi hususan kwa vijana. Wamefanya makongamano chungu nzima katika maeneo ya Pwani na maeneo mengineo kuhakikisha kwamba angalau vijana wanapewa mawazo na mazungumzo ambayo yatawavua katika zile akili potofu ambazo zimezungumzwa na Profesa Mwakimako akisema kwamba kisaikolojia mtu ukimwambia kwamba dini yako inasema hivi, basi utakuwa umemteka akili, japokuwa dini haisemi vile, kwa sababu wengi tunawaona labda ni watu ambao wamejiingiza katika Uislamu bado hawajaisoma dini. Ndio tunakuta majina mengine ambayo si ya Kiislamu, lakini tunaambiwa alikuwa anapigana kwa sababu ya misingi hii ya Kiislamu. Kwa hiyo kisaikolojia kama alivyotaja Profesa, ni kweli kwamba labda kuna watu wanataka kutekeleza tu maovu, lakini wanatumia dini ili kuhakikisha kwamba wametekeleza maovu kupitia watu wengine? Daktari.
Hiyo ni ukweli kabisa, sababu ukiahidi mtu ukifanya hii utaweza pata hii, na huyo mtu hana namna ingine na hajui kitu ingine, ataendelea hivyo. Kwa hivyo inaweza kuwa ni dini, inaweza kuwa ni uchumi, inaweza kuwa ni just anything. Mtu ameambiwa ukifanya hivi hii itatokea kwako na ni kitu kizuri kitatokea kwako. Kwa hivyo hata sio Uislamu peke yake, hata kwa Ukristo na madini ingine kuna wale tunaita cults. Ukiambiwa ukifanya hivi utapatiwa hii zawadi ama kitu kizuri kitafanyika, unaweza fanya. Na hiyo ndio vijana wengi wanaambiwa, ukifanya hii, ukifanya ugaidi, uue watu, kitu kizuri kitafanyika kwako. Na hiyo ndio inaeneza hii ugaidi
Kwa hiyo ni wachafuzi tu wanataka kuleta ghasia kupitia misingi ya kidini ili kuwanasa watu ambao fikra zao labda hazina uthabiti.
ya kidini.
Tuje kwako Hussein Khalid, wewe kama mtetezi wa haki za binadamu, mtu akishikwa mumefika, bwana mwachilie, mtu akishikwa mmefika. Hebu tuelezee sasa, mkifika kwanza mnafanya uchunguzi wa hao washukiwa kabla mwende kuwatetea, ama akishikwa tu mtu mmejitokeza pale kumtetea kuhusiana na haki zake, huwa mnafanya uchunguzi kujua kweli huyu jamaa ni mhalifu au ni gaidi au ni mtu ambaye hana hatia yote?
Shukran, na ni swali zuri hilo Harith, na nafikiri ni muhimu katika fursa kama hii tuliyopata tuweze kuelezea sisi kama Haki Afrika ama watetezi wa haki za kibinadamu yale tunayoyafanya. Wajua, mambo yote tunayoyafanya yako katika katiba ya Kenya ama katika sheria za Kenya. Hatujawahi kufanya ama kusema jambo lolote ambalo haliko pale. Katika katiba hiyo hiyo ya Kenya imepeana haki za mtu aliyekamatwa na polisi, kwamba mtu kama yule ana haki ya kuweza kupata familia yake kumwona, ana haki ya watu kujuzwa yuko wapi na mambo kama hayo. Pale polisi ama serikali wanapoenda kinyume na katiba, ndio mara nyingi sisi huwa tunaingilia. Na si sisi tuliotengeza hizi sheria. Sheria tumezitengeza sisi sote, katiba. Nafikiri hata wewe Harith ulipiga kura hiyo siku, zaidi ya 60% ya wananchi walipiga kura wakaipitisha ile katiba. Kwa hivyo mtu akiuawa ama mshukiwa akiuawa, na katiba inatuambia mshukiwa ni wa kukamatwa na kupelekwa mahakamani, sisi tunazungumzia katiba. Kesho Wakenya wakibadilisha, bunge iende iseme mshukiwa yoyote akipatikana apigwe risasi auliwe moja kwa moja. Basi polisi wasipofanya hivyo, sisi tutakuwa katika mstari wa mbele kuwaambia mbona hamujafanya vile sheria inavyofanya. Kwa hivyo yale ambayo sisi hufuatilia, yale ambayo sisi husema ni yale tu ambayo yapo kwenye katiba, ambayo yako katika sheria zetu.
Sasa hamuoni kwamba labda watasema kwamba vyombo vya usalama wasema kwamba Watu wa kutetea haki za binadamu labda wanarudisha nyuma uchunguzi wetu, manake wakijaribu kufanya uchunguzi mumefika pale, wakijaribu kushughulikia jambo hamuoni kwamba labda mnatatiza uchunguzi na labda masuala mengi hayatatuliwi kwa sababu ya juhudi zenu za labda kutetea haki za.
Hicho ni kiegezo ambacho wanatumia kwa kupeana vijisababu vya kutofanya kazi yao. Sisi hatujawahi kuingilia uchunguzi. Actually sisi kama mashirika mara nyingi hata tumeweza hawa mashukiwa kuja kwetu na sisi ndio tukawapeleka hadi mikononi mwa serikali. Kwa hivyo kila siku inapopita sisi hufanya kazi ya kuwasaidia ili kuweza kufanya kazi yao kikamilifu. Lakini utapata mara nyingi wakisema kwamba tunaingilia, tunawazuia, lakini si kweli. Na katika kutenda kazi kwetu, kazi yetu inafanywa kwa mipaka ya nama misingi ya haki za kibinadamu za kimataifa. Hakuna mtu yoyote anayefanya kazi kwa sababu wewe mwenyewe umeona nafsi yako swala hili lifuatiliwe hivi. Haya yote tunayoyafanya ni kwa mujibu wa katiba sura ya 4 katiba ya Kenya Bill of Rights, ambayo imepeana haki kwa kila mtu, pamoja na yule ambaye ni mshukiwa ama yule ambaye anadhaniwa kwamba amefanya makosa fulani.
Naam, asante sana. Sasa hivi nitaka kabla ya kuendelea hapa turudi tena kwa Kevin Mutai ambaye alikuwa na tatizo tu kidogo la kimitambo, lakini sasa hivi nafikiri yuko sawa. Kevin, tuendelee na mazungumzo yako upande huu.
Na mtazamaji, tuwe radhi kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini tutakuja kwako tena kwa mara nyingine kutoka hapa Mombasa, na tulikuwa tunaangazia swala la dini, ikiaminika kwamba ni imani. Baadhi ya vijana wanaamini kwamba dini ndio chanzo kikuu, lakini Profesa, mbali na dini, je, pengine ni nini hasa vijana hawa wanakuwa wakipewa ama kuna chochote ambacho wanapewa katika ule ushawishi ili waweze kuingia kujiunga na makundi hayo ya kigaidi?
Mbali na kushawishiwa na itikadi ya dini, kuna vishawishi vingine pia. Kwa mfano, wengine wanadanganywa kuwa watapata kazi, wapate ajira, na wakishapata ajira basi watakuwa maisha yao yamepanuka vizuri zaidi. Kwa hivyo zile shawishi za urongo za kuwa utapewa kazi, utaweza kujikimu kimaisha, ni moja kati ya ahadi wanazopewa na zinazowafanya wao kwa kuingizwa katika masuala haya ya ugaidi. Jambo jingine ambalo pengine linawafanya wengi wajiingize ni ile hali ya kuwa amemsikia mwenzake amejiunga na vikundi vya kigaidi, wanamuona kuwa yule amekuwa ni shababu, ni bora, unanielewa, kuwa anatambulika pale mtaani, ushaona watu wanamzungumzia kwa ari. Kwa hivyo lile ni jambo jingine ambalo pia linawashawishi wengi kujiingiza katika masuala yale. Kwa mfano kijana ambaye alikuwa hatambuliki, haeleweki mtaani, lakini pindi tu anapojulikana kuwa huyu amejiingiza katika kundi lile, basi unakuta anaheshimika, watu wanamzungumzia kwa kuwa yeye ametenda jambo ambalo ni la sifa. Sasa wengine nao wana haja ya kusikika kama hivyo au kuzungumzwa kama hivyo, alafu inakuwa rahisi sana wanashawishika.
Je, Hamisi, tunapoleta suala hili katika jamii, tuna viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa na hasa wa Kenya kwa jumla. Je, unadhania wote wamewajibika katika vita hivi ama kukabiliana na vita hivi vya kigaidi?
Ningependa kuanza na jamii kwa jumla. Naweza sema kwa jamii kwa jumla hatujawajibika, na mimi nikiwa mmoja wao. Maanake unapata wakati huu kijana kabla hajaenda, huwa kuna signs zenye huwa wanaonesha. Kwa mfano ile anajiseclude, kujiseclude in such a way that anajitenga na jamii ile, kama alikuwa mnakaa pamoja anakaa peke yake peke yake, anaanza kuwa na msimamo mkali kwa masuala ya dini. Kwa mfano ile kama mwanamke hujajitanda na kwamba mbona hujajitanda, anakuwa aggressive all of a sudden. So wakati kama mzazi ama kama jamii unaona hizi signs zishaanza, tunaziita early warning signs, na hujafanya lolote, ndo pale unawasikia alienda yule, na wewe kama jirani yake, kama mzazi wake, hakuna jambo ambalo ulifanya. Na pia naweza sema tumekuwa tukiishi kwa hii miaka ya sasa, tunaishi kivyetu kivyetu, kila mmoja peke yake peke yake. Wewe kama jirani hutaki kumjulia jirani yako hali, ama ukikanya mtoto wa jirani, jirani anakuambia achana na mtoto wangu huku mzaa wewe. So unaona society yenyewe imekuwa ikijiseclude, na wakati society inajiseclude, hawa watoto wanatafuta identity.
Mahali ambapo anaenda anaeleweka, anasikika. Lakini kisaikolojia, wakati unatangamana na watu ambao hawakuelewi, hawakupendi, unakuwa in such a way that you become vulnerable, na ni rahisi sana hawa wenye kurecruit watu akija ile akwambie, ukija huku tutakupenda, tutakulipa mshahara, kwa mfano kama hauna kazi utakaa na sisi, utakuwa unafanya dini. So unapata ni rahisi sana wanatekwa kiakili na wanaenda.
Prof, unapoangalia lile shambulio lililotokea kule 14 Riverside, Nairobi, unapoangalia uchunguzi ambao unaendelea, kuna maafisa tofauti wa polisi ambao wanazidi ama wanaendelea katika kuwakamata baadhi ya watu ambao wanaaminika kuhusika katika kitendo kile. Je, unaona hizo juhudi ambazo maafisa wa polisi wanafanya yanaridhisha?
Ni juhudi nzuri ambazo zinaleta mafanikio mazuri, lakini ni juhudi ambazo zingepaswa zifanywe kabla ya tukio, kwa sababu baada ya tukio ndio sisi tunajishughulisha sana kuangalia, je, ilikuwa vipi, ni jambo gani lilitokea, kwa nini lilitokea hivi. Lakini muhimu ni kuwa tufanye juhudi zile kabla ya tukio halijatokea. Tusiseme tu kwa imetokea hivi kwa sababu huyu kijana alikuwa anajulikana, aliishi hapa, akaenda akaishi hapa, akaenda akaishi hapa. Kabla hapo kwa nini hakujulikana? Nafikiri ni swala ambalo lazima tuweze kuliangazia kwa makini. Ni kitu gani, ni dosari gani ambayo ilijitokeza mpaka mtu yule hakuweza kujulikana, wale wenzake hawakuweza kujulikana mpaka akatenda lile tukio. Kwa hivyo juhudi zifanywe baada ya tukio, lakini yale matokeo ya juhudi hizi tuyatumie kuhakikisha kuwa matokeo kama yale hayatokei tena, kwa sababu Kenya tumedhurika mara 4 hivi na matukio kama haya. Kwa mfano, ilianza Kikambala, ikaja Westgate, ikaenda Garissa University, ushaona? Sasa Dusit, ushaona? Sasa ikiwa kila siku sisi tutakuwa tunashughulika baada ya tukio, baada ya sisi kupata madhara, basi tuangoja tupate madhara tu kila wakati. Lakini tuangalie yale mambo ambayo tutakuwa tumeyagundua, zile sababu zilizotufanya sisi tukapata haya madhara ni yapi, na tunachukua hatua gani, na tuzichukue zile hatua. Sio tuseme tu ni kwa sababu ya hivi na hatua yake inatakana ifanye hivi alafu tuache. Tuchukue zile hatua kuhakikisha kuwa jambo kama hili halijitokezi tena, ili tuwe salama katika jamii yetu, ili tuone kuwa tuna ari katika kupambana na ugaidi.
Hebu tukimalizia, unapoangalia kuna vikosi tofauti vya maafisa wa usalama, wanajeshi, kuna wale wa kupambana na visa hivi vya kigaidi, na vijana wanazidi kusajiliwa kila mwaka kuweza kujiunga na vikosi hivi. Je, pengine kikosi maalum cha kupambana na visa hivi unadhania pengine inafaa kupewa kipaumbele katika wanapo wasajilisha vijana hawa?
Kwanza naweza sema before hata tufike huko kwa vikosi, wakati huku chini kwa mwananchi, wakati kama vile profesa alivyosema, hivi haya mambo yakishaanza, ni nani anayetoka kwenda kuripoti? Na akienda kuripoti anamwambia nani? Na yule alioambiwa anachukua hatua gani? Manake sawa, tunasema kuna vikosi tofauti tofauti, lakini before anything happens huwa lazima vitu vimesikika. Unapata kama wakati wa shambulizi la Mpeketoni, unaambiwa vikosi vya usalama vilikuwa vina habari a week prior before hilo shambulizi lianze, lakini nothing was done. So inakuwa ni masuala ya kuelekezana lawama, oh, serikali haikufanya hivi, serikali haikufanya hivi, lakini we are living in very interesting times. Inapaswa kuwe na flawless communication between mwananchi, vitengo vya usalama na hata vitengo vya kuwasiliana na masuala ya ugaidi.
Shukran sana, asanteni. Ni hayo tu kutoka eneo hili la Mombasa. Watazamaji, ningependa kuwarejesha Nairobi ili uweze kupata taarifa zaidi kutoka kwa wenzangu Dan Mule na Harith Salim kule Nairobi.
Na ndilo swali ambalo tulikuuliza katika mtandao wetu wa kijamii. Tutakuwa tukifungua laini zetu za simu pia upate kuchangia, lakini nitaangazia tu maoni mawili matatu hapa ya watazamaji. Kuna Benson Loropeta ambaye anasema vijana waandikwe kazi au waajiriwe kazi kama vile ya kujiunga na nadhani ni vitengo vya usalama au jeshi bila kuitishwa hongo. Nadhani kwamba ukosefu wa kazi unachangia. Kuna mwingine hapa anaitwa Kevin Atoko anasema kuwapa kazi na ushauri mwema Ndio wasijihusishe na ugaidi. Anasema ni masuala ya ushauri. Nimesikia Harith na wageni wetu studioni wakizungumzia hilo. Kuna Robert Stay hapa ambaye anasema katika mtaala mpya wa elimu kuwepo somo la uadilifu na uraia wema, ama kwa Kiingereza patriotism, anasema uzalendo ule, ili watoto waweze kujiunga na umuhimu, kujifunza umuhimu na ubora wa kuipenda nchi yao, na wawe wananchi wote wawe na usawa na haki. Waswahili wanasema mkunje samaki angali mbichi, kauli zake Robert. Pengine Harith, wageni wetu watatueleza, je, itawezekana kwamba tuweke haya katika mtaala wetu wa elimu, pengine hilo litafaa? Kuna hukumu Titus ambaye anasema ajira ipewe kwa vijana waliosoma, sio mahangaiko baada ya masomo. Kisha kuna mwingine hapa Hari Ndungu ambaye anasema vijana wapewe nafasi za kazi, alafu wazazi pia wafuatilie mienendo ya vijana wao. Kwa hivyo anazungumzia kazi na pia kuwajibika kwa wazazi. Abdalla Mdambo anasema kwamba maoni yangu, nadhani ukosefu wa ajira, kwa hivyo kama serikali inaweza kutangaza nafasi za kazi na ziwe za ukweli bila kutumia hongo, hakutakuwa na uhalifu wowote. Na naam, ndivyo hivyo baadhi ya kauli ambazo ningeweza kusoma kwa sasa. Harith, najua utakuwa ukiendelea kuzungumza, lakini wengi wanazungumzia swala la ajira, nisikia mkilizungumzia, lakini kuna mmoja huyu Robert ambaye amependekeza mtaala wa elimu akisema kwamba iwapo watafunzwa kutoka wakiwa wachanga, shule za chekechea, shule za msingi, basi wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi, basi watakuwa wakijua kwamba ni masuala ambayo hawafai kujiunga nayo. Mtazamaji pia, mbali na kutumia mtandao wetu wa kijamii ambao ni Twitter @NTV Sasa, @DanMule, @HarithSalim, unaweza kusema nasi moja kwa moja kupitia laini zetu za simu, nambari utakuwa ukiziona katika runinga yako kwa sasa, na hata unaziona kwa sasa, na unaweza kupiga kusema nasi. Harith.
Asante sana Dan Mule. Bila shaka swali lako la kwanza linaelekezwa kwake Daktari Charity Waithima. Inawezekana kwamba masomo kama haya ya uzalendo yakianzishwa katika shule za msingi mpaka shule za upili yatasaidia kwa njia moja au nyingine kujaribu kuinyoosha tabia ya vijana?
Yes, hiyo masomo ikianzwa, lakini tujue sio kuambia watu. Watu wanatakikana kitu ambao ni practical. Ningeulizwa vile serikali imeanza sasa kuanza masomo ambayo ni skill based. Sababu vile kunafanyika ni tunapeleka watoto wetu shule, vijana wanafanya degrees na wote wanaangalia white collar jobs, lakini hawana skills. Kwa hivyo ingewezekana tungeendeleza hii masomo imeingia saa hii skill based kutoka primary mpaka university, ili watoto wakimaliza wanaenda kufanya kazi yao. Lakini ni lazima uzalendo watu waendelee kuambiwa, lakini hata ukiwaambia, ikiwa kuna vitu ambazo hazijafanywa utawaambia, lakini wataendelea kufanya hivyo. As long as tuko na corruption kwa hii nchi, hatutaweza vijana, sababu ukiona vile corruption iko ni wale watu wako wakubwa kwa serikali, na vijana wakiangalia vile kunafanyika, they give up hope in life, na sasa wanatafuta kitu kile kinaweza kuwachangamsha kwa maisha. Kwa hivyo sio tu kuwaambia, sio tu kuwafundisha, ni hata wale wako serikalini, wazazi na kila mtu, we lead by example. Otherwise tutawafundisha na hakuna kitu kitafanyika.
Bila shaka wewe kielelezo, umetoa mfano wa corruption, ufisadi. Kwa hiyo sio vijana kivyao tu, ufisadi pia unachangia. Jana kulikuwa na tukio ambalo tulikuwa tunalijadili hapa kuhusiana na kukamatwa kwa maafisa 35 katika mamlaka ya uchukuzi na usalama NTSA. Walikuwa wanahusishwa kwa njia moja au nyingine katika kuchangia shambulio lililotokea Dusit kutokana na kutoa usajili wa magari mara mbili mbili, kuonyesha kwamba magari yaliyotumika katika uhalifu yalipewa sajili ambazo si zao, ni ya magari mengine. Kwa hiyo inaonekana huu ufisadi huu ndio kiini cha matatizo mengi sana kinavyoonekana hapa nchini. Sijui Khalid, una yapi ya kusema kuhusiana?
Ni kweli kabisa Harith, na nafikiri sisi kama nchi wakati umefika kwetu kujiuliza haya maswali. Je, huu ufisadi tutauacha uendelee hadi utumalize ama tutafanya nini? Kwa sababu kuna vitengo kama hivi sasa tunaelezewa kama NTSA na ule ufisadi ulitokea. Nafikiri pia unakumbuka sio mbali kulikuwa na ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo ilisema kwamba wale maafisa waliokuwa kwenye boda walikuwa wakipitisha wale magaidi, wakiwaruhusu wakiingia wakitoka, wakiingia wakitoka, kwa sababu walikuwa wakila mlungula. Kwa hivyo hili swala la ufisadi ni swala nyeti sana, na Nafikiri ule mkutano uliofanyika juzi pale Bomas of Kenya ni mojawapo ya njia ambazo tunafaa kuzishikilia, lakini hatutaki mikutano hii ifanyike tu hapa Nairobi alafu kule chini watu wanaangalia runinga. Tunataka mikakati hii iweze kushushwa chini, na ikiwa pia tunasema tufundishe watu uzalendo katika shule za chekechea na primary, suala la ufisadi pia kuna wakati tuweze kulipa, sasa ni wakati kulipea kipaumbele, maanake limeonyesha wazi kabisa watu waliokufa 21 Dusit, na kama labda ile number plate haingekuwa imepeanwa ama labda masala kama hayo yasingefanyika, sitaki kuzungumza kwa sababu kama mwanasheria anajua swala likiwa kotini hufai kulizungumzia wazi, lakini mambo kama haya yasingetokea.
Kotini hufai kulijadili.
Kwa hivyo swala la ufisadi nakubaliana nawe Harith, lazima tuliangazie.
Naam, turudi kwako Daktari Charity. Swala la vita dhidi ya ugaidi hususan kwa vijana unaonekana ni kama mtego wa waliokuwemo ama waliomo na wasiokuwemo. Wenyewe wakwambia mtego wa panya huwashika waliomo, na hata wewe mwenyewe ukitega panya ukijisahau ukitia kidole una. Sasa kuna baadhi ambao wanahusishwa na mambo kama haya na labda hawahusiki, kwa hiyo wanakuwa na ule uchungu wa kutaka kulipa kisasi ama vitu kama vile. Sasa hizi temperatures ni kisaikolojia zinafaa kushughulikiwa vipi, zi cool down kuhakikisha kwamba hawa wanaohusishwa na hawahusiki kwamba hawana chochote. Lakini utajibu ile swali kwanza, tumsikize James kutoka Kerugoya ambaye tunaungana naye moja kwa moja kwa sasa. James, habari za leo?
Mzuri sana.
Naam, nipe maoni yako, mchango au mapendekezo yako kwa mjadala wa leo.
Mi nimekuwa nikitazama lakini na ma security officer, lakini hii mambo ya ugaidi
Naam. Naam.
tunapaswa kusoma na hizi country kama Uganda na Tanzania ambazo ziko na wanajeshi kule Somalia na huwa wavamii na magaidi. Unaona kama Uganda kuna security guards ambao wanapewa mabunduki, alafu kuna kule Tanzania kuna mambo ya nyumba kumi ilianza enzi ya kitambo. Sasa mahali kama Uganda unaona supermarket wapi kuna vile na wa security guard wako na bunduki.
Asante.
Isipokuwa ni hapa Kenya tunaleta siasa, tunasema wasipewe silaha nini, lakini wanapaswa kupewa silaha, watrainiwe, ichaguliwe kampuni kama mbili ama tatu ambazo zitakuwa zinashughulikia hiyo maneno.
Asante sana. Asante. Naam.
Alafu hii mambo ya ugaidi, kuna hii mambo ya Haki Afrika. Haki Afrika mimi sionangi kama wanatetea ukweli, ndio sana sana wanatetea ugaidi sana. Mi naona huyo jamaa naona kama anatetea mambo ya ugaidi sana, anapaswa kutetea haki.
Yupo hapa atajibu. Yupo hapa.
Mi namuona hapo, lakini anapaswa kutetea haki pia. Yule kule Mombasa kuna jamaa mmoja alikuwa gaidi, hata alikuwa amepelekwa kotini, alikuwa sheki, alikuwa amepelekwa kotini. Sasa baadaye ilikuja baadaye akaenda hivyo akamaliziwa hivi. Sasa alafu kule Mandera kuna jamaa mmoja alipatikana.
Asante sana, asante, nimepata hoja yako, tutazungumza naye atakujibu, amekusikia. Na sasa hivi tunaungana na Munene kutoka Kutus. Kama unatupata, tupe maoni yako.
Yes, naitwa Munene kutoka Kutus.
Habari za leo?
I am working with G4S.
Naam, naam, endelea.
Yeah, ile hoja ningekuwa kuchangia ni hii mambo ya vijana.
Ndio, ndio.
Kuna shida hii ya kukosa kazi.
Ndio.
Hata kama watu wamekosa kazi, kuna kitu tunaita na kimombo professional. In fact, vijana wengi nimeona wametembea kutafuta kazi. Kuna wengine wakati kuna interview ya maaskari, kuna wakati wanaitwa interview ya jeshi.
Ndio.
Unaona sana sana serikali inastahili kubadilisha ile style wanashukuana nayo, because watu wengi wanaingia vikosi ya maaskari, wanaingia vikosi ya jeshi, si kwa sababu ati ni professional yao, wanaingia kwa sababu ni kazi.
Ndio, ndio.
That is why we have many vijana. Mtu ni professional, angeingia kazi ya askari, angeingia kazi ya jeshi, lakini hakupata nafasi because of corruption. Kuna mwingine ako na uwezo wa kufanya corruption apatiane ili kijana yake aingie hiyo kazi, lakini si professional yake.
Naam, asante sana, nimepata hoja yako Munene. Naam,
That is why we have that problem.
Asante sana, asante sana, tumepata hoja yako bila shaka. Asante, tumezungumzia masuala ya ufisadi na ameagusia vile vile. Tupate Lepasho kutoka Kajiado na hoja yake. Kama unatupokea vilivyo, tuelezee ulionayo. Naam, naona kidogo simu imeanguka, sio kwa kuanguka chini, imekatika yani. Haya, Haki Afrika, kuna neno haki linatumika katika shughuli zenu, lakini anasema bwana, hakuna haki anaona mnayotekeleza au mnayofuatilia.
Naam. Naam. Ni manake mara nyingi tunapofuatilia swala, watu huwa wingi wa kujadili ama kuamua lile swala kwa hisia walizonazo. Nafikiri lilipotokea tukio la Dusit, sisi sote kama Kenya twakumbuka vile tulikuwa na hisia na tukasema kwamba hatutaruhusu mambo kama haya yaweze kutokea. Lakini la muhimu, kwa sababu ndugu yangu pia alikuwa ni polisi ametuelezea, kuna umuhimu wetu sisi kuelewa sheria. Na sheria ni muhimu kwa sababu ndiyo inayoamua vile sisi tunaishi. Harith, wewe ni Mkenya kwa sababu sheria imesema wewe ni Mkenya. Mimi niko hapa, hii ni studio kwa sababu sheria imelicense hapa, panajulikana kama ni studio. Kwa hivyo lazima tuheshimu sheria. Tunaita kwa kimombo rule of law. Na ikiwa sheria yetu imesema kwamba mshukiwa kama mtu fulani anafaa kupewa haki fulani, basi tunapotekeleza ama tunapohimiza zile haki ziweze kutekelezwa, haimaanishi kwamba tunaunga mkono. Kama watetezi wa haki za kibinadamu, ni muhimu niseme hii. Sisi tunatambua vitendo vya ugaidi kuwa ni mojawapo ya vitendo vikubwa kabisa vinavyodhulumu mtu haki zake. Kwa sababu kile kitendo huwa kinamuingilia mtu ambaye hata haelewi kabisa yule gaidi nia yake ni nini. Unamwattack mtu ambaye innocent kabisa. Kwa hivyo human rights, sisi wenyewe activists tunatambua kitendo cha kigaidi kuwa ni mojawapo ya vitendo ambavyo ni vikubwa kabisa katika kudhulumu haki za wananchi.
Ndio hapo nilikuwa nataka nikuulize, muna balance vipi kati ya haki za yule mshukiwa na haki za jamii, kwa sababu jamii huenda ikadhurika iwapo mshukiwa alikuwa anataka kutekeleza matukio ya ugaidi.
Kwa hivyo hatuwezi kuviunga kabisa. Yes.
Sasa muna balance vipi haki za huyu mshukiwa na haki za jamii nzima kwa ujumla?
Balancing inatokamana na sheria. Sheria inapowekwa, sheria inapoandikwa, ile sheria inafaa kuwa tayari imebalance, imeangalia, imepima ile mizani, ikaona kwamba tukiweka sheria hii, basi yule anayedhulumiwa atapata haki na yule ambaye ni mshukiwa vile vile haki zake zitaweza kuangaliwa. Na tumekuwa katika mstari wa mbele sisi, pale polisi wanapozembea tunasema. Lakini muhimu kabisa nafikiri ili kuweza kulijadili swala hili ni kwamba haya mafunzo ya sheria na mafunzo ya haki za kibinadamu tunaona mara nyingi inafanyika katika ngazi za juu peke yake. Wale askari ambao wako kule chini wanaoingiliana hasa na wananchi wenyewe huwa hawahusishwi kikamilifu katika hizi trainings ama haya mafunzo. Kwa hivyo pendekezo tungetaka kuona ni afisa kama huyu ndugu yangu ambaye amezungumza aweze kufikiwa na haya mafunzo. Tusiwe kila siku tunafanya na nani anaitwa Charles Owino na IG Bwana Boinnet, tuangalie vipi hawa askari walioko chini pia waweze kunufaika na yale maendeleo tunayotaka.
Ama tunaendeshwa na hisia wa chini? Bila shaka natumai wadau wanasikiliza na hoja hiyo labda itatendewa kazi. Kwa hiyo kabla ya kuja kwako na lile swali letu, tumpate Joseph kutoka maeneo ya Gembe. Joseph, habari gani?
Hiyo vita dhidi ya ugaidi, nyumba kumi haiwezi saidia, maana wanatetea jamii yao. Unajua mimi ni nabii na siwezi kupiga yote, mimi tunapigana na wengi huko stesheni kwa DCC.
Ndio. Naam.
Unajua hiyo sikufishi hayo.
Ndio.
Nyumba kumi inatetea jamii yao, hawezi kutoa siri kwa maana wanaogopa jamii. Kila watu wanalinda jamii.
Asante sana. Naam.
Kuna
That's a good point.
Asante, nimekupata na hoja yako. Joseph anasema kwamba nyumba 10 hata 20 hazifanyi kazi, maanake kila mtu na jamii yake.
Huwa inaficha pia.
Ndio swali ambalo nitaka tulijibu kwamba kuna baadhi ya familia zinaficha washukiwa na wahusika. Kabla tujibu hilo, twende kwenye hii cooling of temperatures, tunaweza ifanya vipi? Kwa sababu kuna wengine wanashikwa hawahusiki, lakini ule ni mtego wa panya, waliomo wasiokuwemo, ama familia za washukiwa zinateswa na nini, na wao hawahusiki, na labda pengine labda walikuwa hawajui kwamba mtu wao ni mshukiwa ama anajihusisha na matendo. Ni tabia kama hii za kuwa na hasira baada ya kudhulumiwa kwa njia moja au nyingine, na iwapo hukuwa mhusika, zinaweza kutumiwa njia gani kucool hizo temperatures kati ya watu ambao wamepatikana haya?
Okay, unajua Serikali vile inafanya ni kulinda wananchi, na vile umesema kuna watu hata hawajui vijana wao wamehusika na hii kitu, na kwa hivyo unaona wale walidhulumiwa na wale familia za wale walishikwa, wote wako na hasira. Vile ingefanyika ni tukipata wale wamefanya hicho kitendo ama wamehusiana na ugaidi, ni mzuri watu wajue nia ya hii kitendo ilikuwa nini, ikiwa hawajakufa nia ya hii kitendo ilikuwa nini, ili waseme was it frustration ama ni nini ilikuwa inawafanya wafanye hii kitu. Familia ikiwa kuna mtoto ama mtu wa hiyo nyumba ambao alihusikana hii kitendo, ni mzuri watu wajue, sio familia, na hakuna mzazi angetaka mtoto wake awe mgaidi. Hakuna familia wangetaka mtu wao awe mgaidi. Kwa hivyo hata tukienda kwa wao, tusiende na fujo, tujue hawa ni binadamu na kila binadamu anataka kitu kizuri kwake. Kwa hivyo we train wale wanafanya hiyo kazi ya uchunguzi ili wakienda kwa familia they handle them, sio familia wagaidi.
Naam, tumepata hoja yako, asante sana.
Yes.
Nilikuwa nimemwalika pia msemaji wa polisi Charles Owino, lakini sikupata majibu kutoka kwake. Ingekuwa maswali mazuri ambayo angeajibu yeye.
Yeah.
Lakini huyu Joseph kutoka Igembe, Khalid, haraka haraka tukumalizia, amesema kwamba kuna baadhi ya familia zinajua haswa kwamba watu wetu wanajihusisha, lakini zinawaficha.
Kweli.
Kwa hiyo wanasema ni mbinu gani ambazo zinafaa kufanya, kwa sababu kama hili la nyumba kumi amesema kwamba haliwezi kufanikiwa kwa sababu ya mambo kama haya, na yeye anajua kwa mujibu wake.
Mimi nakubaliana naye Joseph kwamba katika nafasi zingine hasa kule Mombasa tumefanya kazi, kuna baadhi ya jamii ambazo zinaficha na hazifichi kwa sababu wanataka yule kijana ama yule mtu afanye maovu, lakini wanaficha kwa sababu wanahofia yale yatakayowafikia wao ikiwa hizi habari zitatoka kule nje. Kama alivyoelezea dadangu kwamba wengine huja wanachukuliwa wote, wanaanza kuteswa, na kando na kuteswa na vitengo vya usalama pia kuna ile kutengwa na jamii.
Na jamii unyanyapaa ule.
Kila mtu sasa anaogopa, hataki kuhusiana kwa sababu amesikia ndugu yako ama babako ama mtoto wako. Kwa hivyo nakubaliana naye kabisa, lazima tutafute mbinu ambayo inaweza kusaidia. Na mbinu ile ambayo sisi tunaona ni muhimu ni kwamba kuwe na open channels baina ya community na vitengo vya usalama, ambapo Harith akiona kuna shida fulani anaweza kwenda in confidence akiwa anajiamini, nikienda nikielezea pale basi hatua za kisawasawa zitachukuliwa bila mtu kuonewa, bila mtu kuumizwa.
Naam.
Nafikiri hiyo ndio italeta ile tofauti.
Asante, ningependa sana tuendelee na mazungumzo haya, ila muda haunasi, tushaambiwa tena tutoke ama tu wenyewe wanasema mnakuwa faded out. Kwa hiyo nashukuru sana kuja kwenu Daktari Charity na vile vile Hussein Khalid kutoka Haki Afrika na wengineo pamoja na Imamu Walandis aliyekuwa hapa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki cha leo, akiwemo mwenzangu Daniel Mule na watayarishi na waelekezi pamoja na wapiga picha, na kutakia mchana mwema.